Afya umetoa makataa ya siku 7 kwa Wizara ya Afya kutimiza matakwa yao, la sivyo watafanya mgomo wao. Muungano huo unalalamikia kutopandishwa vyeo kwa wafanyakazi wa afya waliohudumu kwa muda mrefu.
Solidarity forever.
Wahudumu wa afya katika kaunti ya Nairobi wametoa makataa ya siku 7 kwa Wizara ya Afya kutatua malalamishi yao. Chini ya muungano wa vyama vya wahudumu hao, wamelalamikia kutopandishwa vyeo kwa muda wa zaidi ya miaka 15.
The ministry has over the years promising to effect promotions for the undersigned affected cadres, only to backtrack later and deploy delay tactics that have seen officers stagnating even in one job group for more than 15 years.
Katibu mkuu wa chama cha maafisa wa kliniki KUCO, George Gibore, ametaka wafanyikazi waliofanya kazi kwa muda wa miaka 12 na zaidi wapandishwe vyeo vya makundi manne. Waliotimiza miaka 9 na 11 kazini wapandishwe vyeo ya makundi matatu, na waliofanya kazi kwa miaka kati ya miaka 6 na 9 wapandishwe vyeo vya makundi mawili.
If one have stagnated for 12 years and above should be promoted for job group above the current job group. For those below 9 and 11, between 9 to 11, should be promoted 3 job group. For those within 6 and 8 years in stagnation should be promoted to job group.
Muungano huu umeapa kugoma kuanzia tarehe 29 mwezi huu iwapo matakwa yao yatakosa kutimizwa na Wizara ya Afya.
Na mtazamaji.